Suala la kufanya mapenzi linaongeza hisia hizi tano kwa mwanaume anayempenda mke wake kwa dhati. Ni muhimu sana kufahamu kwamba kila mwanaume ambaye hana changamoto ya kiafya hususan swala la hisia huwa tunapenda kufanya mapenzi, na starehe yetu ya kwanza kabisa ni kufanya mapenzi. Kwa hiyo kama mwanamke akawa anafanya naye mapenzi, basi kuna hisia fulani ambazo mwanaume anazipata kutokana na kufanya mapenzi na huyo mwanamke ambaye anampenda. Hisia ya kwanza ni hisia ya kuhisi kwamba mwanamke anamjali, kwa sababu asilimia 90 ya wanaume waliopo katika ndoa wengi wao wanateseka katika swala la kufanya mapenzi kwa sababu wake zao wanawanyima tendo la ndoa. Kwa hiyo kama mwanaume anafanya mapenzi na mwanamke kila wakati anapojisikia, basi ile hisia ya kuhisi kwamba mwanamke anampa faraja basi huongezeka zaidi. Na pia hisia ya kumpa zaidi fedha, hii pia huongezeka kwa sababu mwanaume anapopata furaha katika tendo la ndoa, hata pesa za matumizi zinaongezeka zaidi. Na pia hisia za kuongeza zawadi maradufu zaidi. Unakuta mwanaume kama alikuwa analeta epo, basi ataongezea zaidi ya epo, kwa sababu anapata raha anapokuwa anafanya mapenzi, na furaha ya mwanaume ni kufanya mapenzi katika ndoa. Na pia hisia nyingine inayoongezeka ni hisia ya kuongeza upendo zaidi, yani ile hisia inaongezeka ya kupendo, yani ya upendo zaidi. Na pia hisia nyingine ya mwisho ni hisia ya kutotaka kuona mwanamke anateseka au anapitia changamoto yoyote. Kwa hiyo hii pia au tendo la ndoa linaongeza hisia hizi tano ambazo naweza kuzitaja kwa mwanaume ikiwa mnafanya mapenzi pale anapokuwa anahitaji. Kwa hiyo ni vyema zaidi kuweza kufahamu kwamba kama utaingia katika ndoa, basi jitahidi unampa mwanaume tendo la ndoa, kwa sababu tendo la ndoa kwa mwanaume yoyote ndio silaha ambayo inamfanya aweze kusahau changamoto zote ambazo zipo duniani. Kwa hiyo ni muhimu sana kufahamu kwamba unapoingia katika ndoa kama wewe ni mwanamke, weka akili yako kwamba tendo la ndoa ndio msingi wa kutuliza mwanaume, hata kama atachepuka, lakini bado ndio msingi wa kumfanya mwanaume aweze kutulia. Kama unahitaji kupata ushauri au video za kufanya mapenzi, hakikisha unacheki WhatsApp kwenye namba 0713728736. Kama upo nje Tanzania, anza na jumlisha 255 713 7287 36.